FAIDIKA kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Na wewe ukikaa katika ghorofa au katika nyumba yenye air condition bila kukumbuka wazazi, unalala usingizi wako, unakoroma katika usingizi wako, wakati huo wazazi wako wamekesha, wamesimama ndani ya tembe, nyumba iliyokuwa mbovu, haina stara hata kidogo. Ni ujinga wa hali ya juu kuwaacha wazazi wa namna hiyo, ama wazazi waishi katika maisha hayo, halafu baadaye uje kuonyesha ufahari katika msiba wao. Huu ni ujinga wa hali ya juu kabisa. Tubadilike. Wazazi wana nafasi kubwa mbele ya Allah mtukufu, na tukaambiwa kabisa hata kama watakuwa si Waislamu tuwafanyie wema na tuwasikilize, ila tu katika yale mambo ambayo yatamuudhi Allah mtukufu, ya kumwasi ya Allah mtukufu, hapo hatupaswi kuwasikiliza. Lakini tukaambiwa wasahibuhuma fi dunya maarufa, katika miamala ya kidunia tuendelee kuwafanyia wema, hata kama watakuwa si Waislamu, hata kama hawana dini, tuwafanyie wema. Hii ni kuonyesha kwamba mzazi bado ana thamani kubwa mbele ya Allah mtukufu, vyovyote awavo bado ana thamani kubwa mbele ya Allah mtukufu. Tutende wema kwa wazazi wetu, tukumbuke walikesha kwa ajili yetu, tukumbuke walilala njaa kwa ajili yetu, walituuguza, walitusafisha, walitikia wito mara 10, 20 bila ya wao kuchoka. Kwa hivyo tufanye tutakavyofanya, lakini hatuwezi kulipa wema waliofanya wazazi wetu tukiwa wadogo. Siku zote tuombee dua, tuwakamate kadri tutakavyoweza. Una shilingi 200 umeipata, basi jua kabisa kama sio 100 basi 50 pia anatakiwa aitumie.
FAIDIKA kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.